Tuwahamasishe wake zetu na mama zetu washiriki kwenye juhudi hizi za vikoba, kwa sababu hao ndio watakaotukwamua pale tutakapokuwa tumedondoka, kwa sababu hawa ndio watakaowasaidia watoto wetu pale ambapo kipato chetu kimeanguka. Ila mama oye! Ndugu zangu, endeleeni kuhamasishana kufanya jambo hili zuri. Nimeambiwa mtaji wenu wa Buta uko zaidi ya milioni 500. Hizi ni pesa nyingi sana. Nyinyi ni jeshi kubwa, nyinyi ni kundi kubwa sana na muhimu, na sisi tunahimiza watu wafanye kazi, watu watengeneze kipato, na haya ndio maelekezo ya rais wetu. Nyinyi mmeyatekeleza maelekezo hayo kwa vitendo. Hamjakaa bure, hamfuji pesa zenu, hamuhangaiki tu na mambo yasiyo na tija kwenye maisha yenu. Na mimi niwatie moyo, endeleeni kuwekeza kwenye mambo haya mazuri kwa ajili ya uchumi wenu, familia zenu na uchumi wa taifa. Nimefurahishwa sana kusikia kwamba mmefika hatua ya kuingia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nimewaona watu wa PPF hapa. Mnatoa mikopo, mnatoa huduma za kuhifadhi pesa. Kama nilivyosema, mko kwenye pensheni na mnalipa michango mbalimbali ya serikali, lakini mnasaidia jamii. Na rais wenu ameniambia hapa kwamba hata kwangu nikiwa na watu wanaohitaji msaada, mko tayari kuwasaidia. Hii ndio nguvu ya mwanamke, hii ndio nguvu ya umoja, na hii ndio nguvu ya watu walioamua kukaa pamoja kujenga uchumi wao na uchumi wa nchi yao. Endeleeni, na sisi kama serikali tunawaunga mkono sana. Pale popote mtakapokwama, njooni mniambie, nitawashika mkono. Kuhusu elimu ya kujitambua na ujasiriamali tumefanya katika maeneo mengine, lakini pia tuko tayari kuwasaidia kama mnahitaji msaada huo, ili kina mama muweze kupata elimu nzuri zaidi ya kuhifadhi pesa, elimu nzuri ya kutumia pesa na nidhamu ya kukopa na kurejesha mikopo yenu. Bila kupata elimu hamwezi kufanikiwa wala hamwezi kuendelea mbele. Kwa hiyo kama serikali ya wilaya tuko tayari kushirikiana na nyinyi kuwasaidia ili muweze kupata watu wa kuwasaidia kuwafundisha wanachama wenu ili wawe wanachama bora na wawe watu ambao watakwenda kujenga uchumi wao na uchumi wa nchi yao. Naomba niwaombe, panueni mtandao wenu mwafikie watu wengi zaidi popote walipo. Wafikieni walimu, wafikieni wafanyakazi wa serikali, wafikieni wajasiriamali, wafikieni mamalishe popote walipo, wafikieni wafanyabiashara wa kwenye masoko. Nendeni kila sehemu. Wako wakina mama ambao hawajui wapi waanzie. Wako wakina mamalishe ambao mitaji yao inayumba, hawajui wapi waweke akiba zao, na pengine hawajajiunga kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Nendeni kote huko, wafikieni wakina mama wote kadri mtakavyoweza, kwa sababu mkifanya hivi mtakuwa mmetusaidia sana sisi kama serikali kuwasaidia wananchi wetu ambao baadhi yao wanakata tamaa.
Nendeni mkawasaidie kuongeza tija, mkawafundishe kuweka akiba, mkawafundishe kukopa, kuongeza thamani ya biashara zao, ili siku nyingine mkinialika tena nikute idadi yenu imeongezeka maradufu. Lakini nitoe wito, wafikieni pia wasichana. Wasichana wengi bado hawana utamaduni wa kuweka akiba. Wengi wa dada zetu wanawekeza sana kwenye urembo na kujipodoa. Wakishafika umri wa kuwa wamama ndio wanaanza kuchangamkia fursa za kiuchumi kama hizi. Kwa hiyo kina mama popote mlipo, wahamasisheni mabinti zenu, na kina baba wahamasisheni mabinti zenu wakiwa bado wana umri mdogo, wawe na utamaduni wa kuweka akiba, wawe na utamaduni wa kushiriki kwenye shughuli za ujasiriamali. Mambo ya fedha haya ni utamaduni. Tusipofundishana mapema kuweka akiba na kujiunga na vikoba, tutachelewa kwenye maendeleo. Mimi na imani nyinyi kina mama mlioko hapa, kama mngeanza shughuli hii wakati wa usichana wenu, leo hii nyote kama sio nusu yenu mngekuwa mamilionea. Kweli? Kwa sababu kuna watu wana miaka 4 5 lakini wana mafanikio makubwa sana. Wako watu wamejenga kwa sababu ya vikoba. Wako watu mmesomesha watoto kwa sababu ya vikoba. Wako watu mmewasaidia waume zenu ambao walifukuzwa kazi au mitaji yao ilikufa. Lakini wako kina mama wajane ambao walifiwa na waume zao, lakini leo hii wanaendesha familia.